Ndugu waandishi, wa fomu ya kugombea nafasi ya uwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Taifa. Hivi sasa ni kipindi cha miaka miwili nimekuwa mwenyekiti wa chama hiki baada ya kuchaguliwa na mkutano mkuu kule Dar es Salaam mwaka wa 2022. Kipindi hicho ilikuwa ni kukamilisha kipindi cha marehemu Maalim Seif ambaye Mungu amlaze mahali pema peponi, ametangulia mbele ya haki. Sasa baada ya kumaliza kipindi hiko, sasa mimi mwenyewe kama Juma Duni, na kwa mujibu wa katiba nina haki kama mwanachama, kama vile wanavyo haki wanachama wengine, kugombea nafasi yoyote ile. Na kwa sababu nilikuwa mwenyekiti wa chama, nimeamua kugombea nafasi hii kwa mara ya pili, kipindi cha miaka mitano inayofuata. Maalim Seif tunamuenzi, tuliendelea kumwenzi hata alivyokuwa hai na hata alipokuwa mgonjwa. Maalim Seif tulikuwa tunatamani apone upesi ili aendelee kutuongoza kuwa mwenyekiti wa chama na kuwa makamu wa kwanza wa rais. Baada ya kufariki, nafasi hizi zimepokelewa na watu wawili. Mmoja amekwenda serikalini kama makamu wa kwanza wa rais, na nafasi ya pili nikachukua mimi kama mwenyekiti wa chama. Lakini aliyokuwa serikalini alikuwa pia makamo wa mwenyekiti wa chama, na muda wote alikuwa hajazuiliwa wala hajawekewa kikwazo chochote kufanya kazi zake kama makamu mwenyekiti wa chama. Hata nikiwa mwenyekiti tena, makamu mwenyekiti huyu ambaye yuko serikalini ataendelea kufanya kazi za makamu mwenyekiti wa chama. Tutashirikiana pamoja kuendeleza yale ambayo tunayapigania. Mimi kama Juma Duni bado na afya, afya yangu bado nzuri na nguvu bado, na bado sauti yangu inasikika katika kuweza kushawishi umma. Mimi nadhani bado wajibu unanipa na ni haki yangu kuendelea kushika nafasi hii. Kuna mambo mengine huwa hatusemi kwa sababu huona wakati wake haujafika. Ifahamike kuanzia sasa kwamba mimi na Maalim juu ya hali ya kugombania mabadiliko na kupata haki Zanzibar tuliapishana. Tuliapishana na shekhe aliyotuapisha mpaka leo uhai, nyumbani kwake Mtoni, tukiwa watu watatu, mimi, profesa na Maalim. Shekhe yule alitoka Mtwara na ni shekhe maalum. Akatwambia, nyinyi ni viongozi tunaowategemea, mnakula kiapo kujenga jambo la umma la kuleta mabadiliko. Yoyote atakayebadilika kauli yake na vitendo vyake kuhusu suala hili, yeye na dua hii. Mpaka Maalim amefariki, mimi na yeye chanda na pete, kwa sababu tukijua kwamba tulikula kiapo kupigania wananchi. Sasa Maalim hayupo, niliyebaki nahisi bado na wajibu huo wa kuendelea kulinda kile kiapo tulichoapishana na Maalim. Kazi ya kupigania mabadiliko haijesha, na kweli huko serikalini ambako mwenzangu yuko ni machache yaliyobadilika, bado hali iko vile vile, tuliyoyadai hatujayapata, Pamoja na juhudi zake anazozifanya, nahisi kuwepo kwangu kuwa mwenyekiti wa chama bado ni hoja nzito ya kuweza kushirikiana na viongozi wenzangu kupigania mabadiliko hayo, ili tunapofika 2025 twende na kauli moja na sauti moja kwenda kutetea mabadiliko hayo kwa nguvu za pamoja. Sijawahi wala sijasema kikao chochote kwamba mimi nitaacha siasa. Mengi yanasemwa na mitaani mnasikia huko katika kutafuta sababu za kutaka kunipaka matope. Sijasema mahali naacha siasa. Kufika stage wengine watoto wadogo sana, ati Babu Duni, Babu Duni huyu ati anatumiwa na dola. Juma Duni anatumiwa na dola? Juma Duni huyu alokuwa miaka 30 anasimama bila hoga na hasara zote na ndani kuwekwa na kusingiziwa kuua na nini, akatumiwa na dola. Mnapochagua tusi litafuteni lenye kuelekea. Mimi huwa nasema kila mara ni mstahamilivu sana, lakini sijawahi kusikia kwamba kuna shule ya matusi. Hakuna hata mtu mmoja anayefundishwa kutukana. Nikifungua mdomo wangu na mie kusema yasopendeza, itakuwa sasa ni vurugu. Kikubwa ninachokisema, sijawahi na sitatumiwa, maana mie sitiliki bei. Kama kuna wengine wanasumbuliwa kwa kuogopa labda Babu Duni akiwa mwenyekiti akigombea urais, mie nitakuwa wapi? Tunaanza kufikiria madaraka badala ya kufikiria nini kimetuleta kwenye chama. Kilichotuleta kwenye chama ni kwamba sisi ni wahanga. Hakuna hata mmoja hapo kati yenu aliokuwa hajapata matatizo ya serikali. Sasa sisi wahanga tumekusanyika kwa umoja wetu, tunasema tunataka kupigania haki, tupate haki zetu za kiraia, tupate ajira kwa mujibu wa. Tunabaguliwa isivyoelekea, inafika steji tunauliwa na ndugu zetu. Tumekusanyika wahanga tudai haki. Sasa sisi wahanga tunatafuta tena kubaguana. Sitegemei kwamba tunajenga ACT inayolingana na mfumo wa CCM. Tategemea tuna